Tunapokwenda mwaka wa 9 tunahakikisha kwamba na sisi tunazidi kuboresha tamasha hili. Hivyo ni waombe washiriki wote tusiache kushiriki mwakani, lakini tusiache kulipromoti tamasha hili mwakani. Kwa waheshimiwa madiwani, mwakani kutakuwa na mashindano ya kata. Kila kata itakuwa na hema lake. Sasa wewe mheshimiwa diwani, kazi yako ni kutuambia kwenye kata yako kuna nini utuletee hapa. Kama kuna vikundi vya wajasiriamali unavileta. Kama kuna ngoma unaleta. Kama kuna kiwanda cha uzalishaji unaleta. Kama kuna mangatungu yanapikwa huko tuletee. Kwa hiyo mwakani madiwani ni waombe sana sana msikose.
Naam, msimu wa 8 wa tamasha la Majimaji Selebuka ndivyo ulivyohitimishwa katika viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea. Tumemsikia Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro akihitimisha msimu wa 8 wa tamasha la Majimaji Selebuka. Ninaamini mambo mengi sana mtazamaji umekwenda kujifunza, na kwa wakati mwingine pia endelea kufuatilia Majimaji Selebuka kwa maana ina vitu vingi ambavyo unaweza kujifunza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametuhitimishia. Naam, Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Mbinga, Mheshimiwa Mbunda, tumeona leo msimu wa 8 wa tamasha la Majimaji katika viwanja vya Majimaji umekwenda kuahirishwa. Hii inaleta hamasa gani kwa wanaruvuma na wanambinga kwa ujumla?
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Jonas Mbunda, ni mbunge wa jimbo la Mbinga mjini. Tukio hili linaleta hamasa kubwa sana, sio kwa wanambinga peke yao, lakini kwa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, kwa sababu tukio hilo la Majimaji Selebuka kwanza ni tukio muhimu ambalo linatunza historia ya mkoa wa Ruvuma na Songea kwa ujumla, lakini vile vile linaleta hamasa kubwa sana kwa wajasiriamali na inatoa elimu kubwa sana hasa hasa kwenye historia kubwa ya mkoa wa Ruvuma.
Nakushukuru sana. Tumeona, tumezoea miaka mingi wabunge wao hawajitokezi. Mwaka huu mmejitokeza wabunge kwa kama watatu. Tumemwona Engineer Stella Manyanya, tumemwona pia mbunge Vita Kawawa na wewe mwenyewe kutoka Mbinga. Ni hamasa gani ambayo imewafanya mjitokeze kwenye tamasha hili?
Tumejitokeza kwa ajili ya kuungana kama wabunge wa mkoa wa Ruvuma ili kuitangaza Ruvuma, lakini vile vile hii inaonyesha kwamba ni namna gani tunavyoshirikiana kama sisi wabunge kutoka mkoa wa Ruvuma.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana, tukutakia majukumu mema.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa, wewe najua ni mbunge wa Nyasa, Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, unalizungumziaje kwa ujumla tamasha hili la Majimaji Selebuka kwa mwaka huu?
Asante sana. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhamasisha Majimaji Selebuka ambayo inahamasisha masuala ya kiutalii, masuala ya kiuchumi na mambo mengi ya kuitangaza mkoa wetu wa Ruvuma. Lakini sema tu kwamba Majimaji Selebuka ya mwaka huu 2022 ambayo ni ya 8 imekuwa nzuri zaidi kwa sababu imewezesha sasa kuunganisha na wilaya nyingine. Kwa mfano, kwa sisi wilaya ya Nyasa tulijipatia jambo kubwa sana la mashindano ya baiskeli yaliyotoka hapa Majimaji Songea mpaka Mbamba Bay roundabout ambayo ni takriban kilomita 165. Lakini pia kupitia mashindano yale video mbalimbali ziliweza kuchukuliwa na kutangaza barabara nzuri iliyojengwa kwa kiwango cha hali ya juu na serikali yetu mpaka kule Mbamba Bay, barabara ya kiutalii, barabara ambayo kwa mimi ambayo nimetembea katika maeneo mengi ya nchi hii ya Tanzania, kwa kweli ni barabara ambayo kwa makusudi imetengenezwa kukidhi masuala ya kiutalii, hususan ya kuendesha magari, lakini pia hata kuendesha baiskeli. Ukipita katika ile milima ile ambayo ni kuruba za Ambrose mpaka unafika kule Mbamba Bay, mambo ni mazuri sana sana sana, na naamini kupitia haya mashindano yaliyofanyika mwaka huu yatakapoweza kurushwa katika vyombo vyetu mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao yetu mbalimbali, watu watajionea uzuri wa milima ya Livingstone, lakini pia raha ya kufanya mashindano ya baiskeli au ya magari mpaka kutoka Songea mpaka Mbamba Bay, au kama ni mbio fupi, mashindano mafupi kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay. Lakini wameweza kuona jinsi ambavyo watu wanaweza kufanya hiking, yani hata kutembelea ile milima yetu ya Livingstone ambayo ni ya kipekee kabisa, mlima wa Mbamba Bay ambao ni wa kipekee kabisa kuupanda mpaka kufika pale kwenye kilele, lakini kuogelea, kutembea kwenye michanga ambako unapotembea pale unakuwa unasisimua misuli na mishipa yako ya fahamu na kuwa na afya bora zaidi. Lakini kule pia kuna wale mamba yule maajabu ambaye ni mtii kabisa, ukimwambia njoo anakuja, kula chakula anakula. Kuna mambo mengi ambayo bado kwa mkoa wa Ruvuma hayajaweza kutangazwa ipasavyo, lakini pia hayajaweza kutumika ipasavyo. Tunazo hifadhi za Selous, yani tuna mambo mengi mno. Kuna milima na mawe yale makubwa makubwa yaliyojipanga kwenye safu kuelekea kule Tunduru. Yani kuna vitu vingi mno kwenye mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo mimi naona hii ni mwanzo tu kwa jitihada hizi za pamoja kati ya sisi wabunge, serikali kupitia wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wananchi wenyewe, waheshimiwa madiwani, waandishi wa habari, naamini Ruvuma itavuma kwa maendeleo.
Nashukuru. Tumesikia kwamba wanasema pale Ruvuma, pale Nyasa mmewakaribisha vizuri sana hasa kwenye mashindano ya mbio za baiskeli. Ni kitu gani au ni hamasa gani ambayo iliwafanya muwe na hamasa kubwa ya kuwakaribisha wageni, au ni utamaduni wenu wana Nyasa?
Kwanza sisi watu wa Nyasa ni wakarimu. Ukarimu ni sehemu yetu ya jadi. Lakini pia tuliona kwamba heshima tuliopewa wilaya ya Nyasa kuleta mashindano ya baiskeli kwa mara ya kwanza ni heshima kubwa. Ndio maana tukasema hata champagne lazima ifunguliwe. Lakini pia watu wa Nyasa wapo tayari katika masuala ya utalii. Kwa hiyo wakishaambiwa kuna jambo wanapenda, inakuwa ni sehemu ya starehe. Na niseme ukweli, Nyasa ni mahali pazuri kwa utalii, mahali pazuri kwa kuishi, na niwakaribishe sana sana Watanzania wote, watu kutoka mataifa mbalimbali kutembelea Nyasa. Nyasa kuna samaki wazuri, mbufu, mbasa na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunatamani watu waje Nyasa.
Na kutoka Nyasa tukutakie majukumu mema.
Asante sana na karibuni sana Nyasa.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa, tumeona msimu wa 8 wa tamasha la Majimaji Selebuka umekwenda kuhitimishwa leo katika viwanja hivi vya Majimaji hapa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro. Unalizungumziaje tamasha hili kwa ujumla wake?
Kwa ujumla wake nalizungumzia kwamba ni zuri, limeendelea kukua mwaka hadi mwaka, na nimewahi kushiriki nyuma na safari nimeona limeboreka kidogo. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ya kuweza kuitangaza mkoa wa Ruvuma. Sisi tunaamini kwamba Songea ndio lango kuu la mkoa wa Ruvuma kwa maana ya wilaya zetu zote hizo. Hapa ndipo watu wanafika, watu wanaule, vitu vinakuja hapa na sisi vitu tunanunua hapa na kupeleka katika vijiji vyetu. Kwa hiyo hii hapa hii wanatutangazia sisi mkoa wetu na wilaya zetu. Kuna washiriki wengi wametoka katika baadhi ya sehemu za wilaya zetu, na sisi, mimi napenda pia kutumia fursa hii kusisitiza wilaya zetu ziweze kushiriki kwenye hii Majimaji Selebuka. Ni jambo jema sana, jambo ambalo linafundisha, lakini taasisi nyingi zinakuja kwa ajili ya kuelimisha wananchi la kuonyesha fursa zilizopo. Nimeona fursa ambayo moja naweza nikaitaja kwa ufupi, fursa ya mambo haya ya utalii. Leo hii mkoa wetu umefunguka, una sehemu za hifadhi ya taifa za TANAPA tatu, moja Lipalamba, moja Lumesule, lakini na lingine Namtumbo pale iliyokuwa Selous. Sehemu ya hiyo kuna hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo wao nao wamekuja hapa kupromote au kutangaza hali halisi ya mambo yanayokuwepo huko. Lakini pia kuna zoo hapa ya kitalii, Luila Zoo inaitwa, ambayo watu na tuna chuo cha utalii. Sasa maana yake ni nini? Kwamba hizi mbuga zinapokuja, sisi watu ambao, sababu sisi ni wakulima na wafugaji na wahifadhi mkoa wa Ruvuma sana, wakulima na wafanya biashara, lakini biashara ya utalii bado tulikuwa hatujaijua. Wenzetu kaskazini inawapa faida kubwa sana kwa sababu ni pana. Biashara ya utalii inahitaji watu kusafirishwa, wanafika hapa wanatakiwa wasafirishwe waende katika hizo mbuga, lakini biashara ya utalii wanahitaji watu walale, kwa hiyo kunahitajika hoteli na gesi za watu kulala, lakini pia kunahitajika pia wafanyakazi wa kuwa watu, kwa jina lile la kigeni tunawaita, au jina la kindendeule kwetu tunawaita tour guide.
ambao wao ndio wanaowaongoza watalii. Kwa hiyo sasa tuna chuo cha utalii ambacho kinafundisha haya yote, jinsi ya kuwahudumia watalii, jinsi ya kuwaongoza watalii, lakini pia jinsi gani watalii wanatakiwa waweze kuwekwa katika maeneo mbalimbali. Sasa chuo hicho kiko Namtumbo, kiko kule Likuyu. Naomba kutumia fursa hii pia kuwahimiza wananchi, tusitegemee tu watoto wasome mpaka chuo kikuu, lakini wale ambao hawakufika chuo kikuu basi waweze kusoma elimu za taaluma. Na taaluma hii ya utalii ni taaluma kubwa sana, inaweza kutoa mapato makubwa sana. Leo hii Kilimanjaro, Moshi, na kwa maana ya Moshi na Arusha, kwa mkoa wa Arusha, watu wanapata vijana ajira kwa ajili ya kuongoza watalii katika mbuga na kwenda kwenye milima, mbuga mbalimbali, na hata kule Serengeti, kwa hiyo na Ngorongoro, kwa hiyo na Loliondo, mlima Kilimanjaro na mbuga zingine pale Longido na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tunazo mbuga zetu, watu wetu wakapata elimu hii ya biashara ya utalii na hao wanunuzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakipata elimu watu watakuja huku watajifunza ni ujasiriamali wa kuhudumia watalii. Kwa hiyo nawapa sana heshima wananchi wetu waende wakajifunze pale katika chuo cha utalii kilichopo Likuyu, wilaya Namtumbo.
Tunashukuru mwaka huu tumeona mashindano ya baiskeli yamefanyika kutoka Songea kuelekea Mbinga. Vipi kwa mwakani, usingetamani yafanyike kutoka hapa kuelekea Nambecha, Lingusenguse kule?
Ningependa kweli, yani ningependa sana, yanaweza akaja kwenda mpaka Nambecha, kwa maana kupita Namtumbo, kupita Mtonya, Mgombasi mpaka Nambecha na kurudi. Yani hilo ningefurahi sana, kwa sababu kwanza kule unapita rough road. Kwa hiyo barabara sio mbaya, ni nzuri, lakini barabara ya vumbi. Lakini huko wamepita lami tu. Kwa hiyo ningefurahi sana. Lakini pia wangeweza kwenda kilomita ambayo njia kutoka Mtwara Pasani ambayo inakwenda Lusewa kwenda Magazine. Kwa hiyo na washauri pia kwenye kuipromote mkoa wetu na wilaya zetu kwenye mashindano ya baskeli mwaka huu yamefaulu. Mwaka jana zilikuwa kilomita chache, mwaka huu wameenda kilomita 165, na tunawaomba pia waje ili waje kuja Namtumbo wafike mpaka Nambecha.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana, tukutakia majukumu mema.
Asanteni sana. Nawashukuru sana, nawatakia kazi njema, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kuhabarisha wananchi.
Asante sana.